Tueleze ulikuwa ukipitia changamoto gani?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa ujasiri wa kutoka hapa mbele kuja kushuhudia. Amen. Ni kwa muda mrefu sana nilikuwa nikiumwa hilo tumbo, lakini halikuanza mwanzo toka nilivyokuwa. Nilikuwa nikiwa form 2, lakini lilianza kunisumbua sana nikiwa form 3. Ilinipelekea mpaka baba yangu, yani nikiumwa mpaka niruhusiwe shule nirudi nyumbani nikauguzwe, na mpaka baba yangu pia ajue. Hiyo hali sikuipenda kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya mpaka baba ajue kuwa mwanae naumwa kitu fulani. Baada ya hapo nilikuwa ugonjwa ulikuwa unaniuma, yaani tumbo linaniuma kweli kweli, na siwezi kula kwa siku nzima hadi siku ya pili pia. Kila ninachokiweka mdomoni, hata nikiingiza yani mboga yote nabadilishiwa mboga hata zaidi ya tatu, lakini zote natapika. Na siwezi kulala kivulini au kitandani. Lazima nilale kwenye yani chini ambako kuna ubaridi kama, na bado alinyamazi, ila nikienda kwenye jua kali nikilala hapo ndo najisikia ahueni, yani tumbo linapoa, lakini hakuna dawa ambayo iliwahi kunituliza hata kidogo. Nimeenda miaka kama toka nikiwa form 3 2015, 2016 mpaka hivi Jumapili ya kula keki juzi. Nilipofika hapa nina mtoto wa miezi 6. Nilipofika hapa, maana toka nimejifungua hiyo hali haijanipata. Baada ya kuanza nilikuwa nikiwa nimekaa kule nyuma, baba alikuwa kwenye maombezi. Nikaanza kuisikia hiyo hali, tumbo linauma hapa chini ya kitovu, nasikia kama vile kizazi kinataka kunyofoka kitoke nje. Ile hali yani nilikuwa nikiwa nimekaa kule nyuma nilikuwa najisikia vibaya, yani tena najisikia hali ya kutapika kama nilivyokuwa nikisikia mwanzo. Nikaanza kusema sasa, mbona wazazi waliniambia yawezekana utakapojifungua hiyo hali itaisha. Baada ya ibada kuisha, ikabidi nisubiri maombi ya ibada ya pili. Nikapanga foleni. Foleni ilikuwa ni kubwa, lakini sikukata tamaa kwa sababu shughuli ninayoifanya wateja walikuwa wananisumbua. Nikawaambia kuwa nakiri kwa Mungu kuwa niliwadanganya, niko njiani, lakini nilisubiri maombezi. Nikasogea kwa baba, baba akaniuliza unaumwa nini? Nikamwelezea shida yangu. Baba akanishika mkono kwanza, akaniombea. Aliponiombea akaniambia mwanangu njoo, akanishika mkono. Ni muda huo huo amenishika mkono, nakuta yale maumivu yamepungua yako kwa mbali. Hata nilikuwa nimekuja na mama yangu. Hata baada ya hapo nilipoanza kurudi nyumbani nikaanza kumwambia mama, mama, mbona hali najisikia imepungua, sio kama ninayojisikiaga siku zote baada ya maombezi. Mama akaniambia, mama akatu anaitikia kama vile naye hana imani, yani aamini, anahisi sijui namdanganya. Nimefika nyumbani saa 12, saa 1, saa 2, yani hadi saa 6 siumwi chochote, yani tumbo halina hata maumivu. Yani kwanza na mimi pia ambaye nimepona nilikuwa yani siamini kile ambacho kimetokea, japokuwa nilikuwa nina imani kuwa nikiombewa nitapona. Ilipofika saa 6 usiku ikabidi nichukue simu nimpigie mama. Nikampigia nikaambia mama, mpaka hivi sasa sisikii tumbo, na mamangu alikuwa akihangaika, yani mpaka akiwa yani hata ikiwa saa 10 anaweza yani nalia mpaka anaenda kugonga maduka watu ambao hata wafunguagi usiku, imradi apate dawa, japokuwa zilikuwa hazimsaidii. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani toka baba ameniombea sikusikia chochote, na damu ilikuwa inakuja kwa wingi ambao sio kawaida. Baba akasema kuwa itakata. Niko narudi nyumbani sisikii tena kama nilivyokuwa nasikia, na ile hali ikapungua ikaenda kawaida, na sijasikia chochote, yani ni mzima kama vile mtu ambaye siko kwenye.
Sema fire! Kwa hiyo mwanangu, saizi wewe ni mzima kabisa.
Mimi ni mzima, yani ni mzima baba, nashukuru kwa kuniombea. Na
Amina, anasema hii hali ilianza tangu ukiwa shule ya msingi, tangu
tangu nikiwa form 3
ukiwa form 3 mpaka sasa.
mpaka sasa.
Yesu amekuponya bure kabisa.
Yesu
Unaambia watu neno gani kupatia imani?
nawaambia ni madhabahu hii inaponya, yani muwe na imani, mkiwa na imani mtapona. Sikuamini lakini nimeamini, na nilikuwa nikijua kuwa watu wanaoshuhudia wamepangwa, lakini mimi ni Jumapili yangu ya 4 nimeponywa mimi na mwanangu, na mwanangu
Kwa hiyo ulikuwa unajua tunawapanga hata wanashuhudia.
nilikuwa najua wanapangwa, sikuwahi kuamini kuwa wale watu wanatoa shuhuda za kweli.
Naona kumbe kuna watu mnajua tunapanga watu. Sema fire! Mungu.
Amekufunulia siri hiyo, usimwache Yesu mwanangu, mtumikie. Amekufanyia miujiza ili umwamini. Amina mwanangu.
Asante na nashukuru pia ulivyomwombea mwanangu, ni kumpaka tu mafuta akapona kikohozi ambacho alikuwa akiumwa toka mdogo.
Alikuwa na kikohozi ambacho akiishi.
Ndiyo, hadi alikuwa akichomwa hadi sindano hospitali, kikohozi akikuisha. Baadaye nikatupa dawa zote nilivyoelekezwa huku, nilivyokuja, nilikuja hapa ukaniambia mvue kofia. Nilivyomvua kofia ukampaka tu mafuta. Yaani toka hapo sikusikia tena mtoto akohoa wala kuumwa tena.
Mpaka sasa ni mzima.
Ndiyo, ni mzima.
Mungu akubariki mwanangu, huo uzima ukadumu, usimwache Yesu.
Amen.
Amen.